Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa G Video Production. Tulipata taarifa ya kifo ambacho kimesababishwa na mvua ya jana, na sisi tukaamua kuifuatilia hii habari kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nilifika katika maeneo ya tukio. Kifo hichi kilitokea katika ziwa liliyopo Sebleni, na mimi nikafunga safari yangu kuelekea hapo kupata kuuliza watu nipate kujua mawili matatu kuhusiana na hicho kifo kilivyoanza hadi kilivyochukua roho ya kijana. Na haya yanayofuata ndio maongezi ambayo niliyapata kupitia mzee ambaye alikubali kuhojiwa na alinieleza haya.
Kwa jina mimi naitwa Mohamed Mwalimu Musa, ni sheha wa shehia Sebleni. Jana tulipata msiba na kijana wetu hapa mtaani ambaye anaitwa Abubakar Abdalla Abubakar, alikuwa amekaa maskani majira ya saa 11. Vile maji ya mvua yalikuwa mengi, akaambiwa kuna mama alikuja akamwambia kwamba maji sasa yanaingia nyumbani, kwa hivyo tukazibueni kule. Kwa hiyo yeye alikwenda kwa lengo la kwenda kuzibua, toka tu watatu, alikwenda kwa lengo la kuzibua sehemu ya mtaro pale. Kwa bahati ile maji yalikuwa na nguvu, kwa yakamtumbukiza ile ndani. Sasa kuanzia saa 11 tukaanza kumtafuta kwa jitihada zote, maana mpaka watu wa vyombo vya ulinzi hawa walifika, waokoaji, kikosi cha KM na kikosi cha wazimamoto walifika. Kwa bahati hatukuweza kumpata usiku ule, zoezi ikabidi liendelewe asubuhi. Asubuhi tumekwenda pale, tumeangalia, mara tukapata taarifa kwamba mtu ameonekana yuko Magufu wapi, msikiti Mabuluu. Kwa bahati tumeenda msikiti Mabuluu kule, tumemkuta maiti yake, tumekuta tayari akishakufa. Kwa tumemchukua kwa jitihada zote, tumekwenda naye hospitali. Wakati tumekwenda kumkuta Mabuluu, kulikuwa na kikosi cha KM waliko pale pamoja na vikosi vya ulinzi wa usalama wa nani wa wazimamoto, na wao walikuwepo. Kwa bahati tumekwenda naye hospitali kule kachikiwa, ile maiti tumekabidhiwa. Kwa hiyo wito wangu mimi nasema kitu kimoja, ni sababu yote kwamba inafanyisha hivyo ni yale machafuko ya mataka. Taka zile zilikuwa ziko nyingi katika mtaro, ikabidi maji yashindwe sasa kuingia, yapande juu. Sasa wananchi wasio wanatupa taka ovyo katika mitaro, haya ndio matatizo yake imekuwa. Ingawa haya si kama yale ya wanatupa leo, maji haya ni mengi sana, yanatoka Mwana Kurefu, yanatoka kwa Mtumwajeni, yanatoka wapi, yote yanapita pale. Sasa huko njiani akizoa migomba haya, akizoa mapakacha haya, akizoa matili mabovu, yote yanakuwa yanapitisha pale. Kwa maana ni wenyewe kwa hiyo. Kwa hivyo hilo naomba tuwe wasafi wa kusafisha mitaro yetu kwa kila wakati.
Like, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.